Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, nilitamani sana kuona kitu gani bwana na yeye atatia neno kuhusiana na beef ambalo linaendelea kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. By the way, naona Mbosso amelizima bifu kwa sababu jamaa yeye baada ya kuwa amezungumza vile kwamba mimi brother sitaongea tena, na hii ni kuonesha kwamba mimi nakuheshimu sana. Mbosso bwana hajataka tena kuzungumza licha ya Diamond Platnumz kumlipua na kusema acha huruma, acha kujitia huruma za kinafiki, lakini Mbosso hajataka tena kumjibu Diamond Platnumz. Nikataka kujua brother Romy Jons yeye atazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz, ambako siku ya jana Romy Jons yeye aliweza kuposti ujumbe ambao anasema, nadhani ni muda wa kuweka vitu sawa, hakuna anayeniweza kwa kuigiza kwa sasa na hilo linafahamika. So huyu hapa Romy Jons anasema kwa sasa hakuna anayemweza katika tasnia ya uigizaji na sio tasnia ya UDJ tena. Haya, anasema nina muda mchache tu sana kwenye tasnia ya filamu, lakini nishachukua matuzo kibao ikiwemo mwigizaji bora, tena chaguo la watazamaji. Nisipojisifia hakuna atakayenisifia. Nawashukuru sana mashabiki zangu. Kuna series kama tatu hivi zinakuja kabla ya mwaka kuisha, mtafurahi sana. So hicho ndicho ambacho jamaa aliweza kukiandika. Na maoni ya watu hapa naona ni mengi. Huyu Divoice anasema usitake kuzua taharuki kaka, kuigiza kwamba kuigiza ni kuigiza tu. Haya, Angel Nyigu akaja akacheka, Dulvari akasema ila kaka Levo bwana. Haya, huyu akaja akasema kwenye series mimi nimecheza kama mtoto wa boss. Haya, sasa ukiachilia mbali na hilo, kitu ambacho Romy Jons bwana kaweza kukifanya pia kwa Marioo, baada ya Marioo kuwa amezungumza kwamba kwa sasa Tanzania hakuna mwanamuziki ambaye anamfikia, ambapo amekuja na kudai kwamba Watanzania mnanidai tu global song. Huyo ni Marioo. Watanzania mnanidai tu global song na naenda kuwapa soon kwenye hii The Gas Sun Deluxe. Lakini tofauti na hapo, kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hakuna dogo yoyote ananiweza. Toka Mama Amina mpaka leo sijapoa sijaboa. Na mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa wala kuandikiwa wimbo, na bado kuna wasanii wametoka kupitia mimi, na bado kuna wasanii wametoka kupitia mimi. Mnasahau haraka sana, nimeona niwakumbushe. Na nawakumbusha nikiwa na wimbo namba 1 nchini na nikiwa kama mmiliki wa tuzo ya msanii bora wa mwaka Bongo Flava kwa miaka kadhaa, na nasubiri tuzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu. Nina uhakika hakuna mtu ananiweza na hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo tuzo kama sio mimi. Asanteni kwa support yenu. Romy Jons akaja akaandika hapa kwamba Baba Levo usije huku, tupo na madogo wenzetu. Baba Levo usije huku, tuko na madogo wenzetu. Kwa sababu gani Romy Jons ameandika hivi? Ni kwa sababu kitu ambacho Marioo ameweza kukiandika ni kama anamshushua Mbosso kwamba bwana Marioo yeye sijawahi kuandikiwa mimi nyimbo na wala sijawahi kubebwa na record label kubwa yoyote ile. Kwa hivyo kwenye hii generation hakuna anayeniweza. Maana hata hawa ambao wamebebwa na lebo bado Marioo anasema hawamuwezi. Wanaandikiwa nyimbo, wanabebwa na lebo lakini hawamuwezi. Unajua zile. Sasa Romy Jons amekuja na kusema Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ndo aliyeanzisha bifu la Mbosso na Diamond. Romy Jons anasema Baba Levo usije kabisa huku, tupo na madogo wenzetu. Alafu akaweka emoji kama ya kulia na kuchukia. Romy Jons baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema mapua, akacheka kweli kweli kwenye replies sasa hizo kwenye comment ya Romy Jons. Huyu akaja akasema wale ni kiki tu wanataka kuzima dunia. Huyu akaja akasema babake mkubwa wa Baba Levo.
Ni Romy Jons of course. Romy Jons ni mkubwa wake Diamond na Diamond ni babake Baba Levo. Kwa hiyo Romy Jons ni babake mkubwa na Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba ukapimwa akili wewe. Kwa sababu kwamba do kwa kweli Baba Levo asije huku. Kwa sababu kwamba ila kaka RJ bwana. Kwa sababu kwamba ila wewe nitakuotea mawe, ne? Nitakuokotea mawe. Anasema nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Huyu akaja akasema Romy Jons umetumwa wewe na ukoo wako. Kwa sababu kwamba Romy Jons hachelewi kuuliza na Simba ni dogo kwako. Kwamba eti Baba Levo hachelewi kuuliza kwamba na Simba ni dogo kwako. Kwa sababu kwamba tena mwambie kabisa. Huyu akaja akasema sasa nimeelewa. Kwa sababu kwamba Romy Jons alivyokosa haya atajibu yule mwehu. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo nani? Kwamba huyu ndo nani naye? Kazi ya kulamba midomo tu. Do, haya. Maoni ya watu hapa kwa Romy Jons. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba na nyimbo zako zinazosikika mwisho Tandale, hata Uganda huwa hawazijui. Sasa Bongo kuna tuzo au by the way, huyu hapa anaponda kwamba Marioo nyimbo zake zinaishia mwisho Tandale, hata Uganda tu hapo hakuna mtu anazijua. Kwa sababu kwamba yani Bongo kwa kuvimba hakuna mnyonge babeki hata kama hana buku jelo. Huyu akaja akasema hakuna wa kukuzidi na kama yupo ajiseme. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema njoo tukutambue Kenya kwanza ndio tujue wewe ni msanii mkubwa. Anasema wewe ni nani bwana katika muziki? Anyway, you are from Tanzania and I wonder why anajisumbua kukuongelea wewe. Kwa sababu kwamba hata nyimbo yangu ya Mama Amina, nataka nyimbo yangu ya Mama Amina, okay. Kwa sababu kwamba huyu naye kumbe ni useless kabisa. Kwa sababu kwamba ni kweli kwa hit songs mdogo wangu Omari unaongoza tena back to back. Kwa sababu kwamba Mbosso ndo msanii bora, sawa Marioo anaandika upo vizuri, lakini kwa Mbosso brother Mbosso ana mbingu yake. Unajua sawa hatujakataa, lakini punguza dharau. Amna ambaye hajui kama unafanya vizuri. Kauli uliyoongea hapo ni italeta beef na wasanii wengine brother.